Welcome back to KTN Prime. Let's continue informing you. To Kajiado County, where in Ongata Rongai's Kamura village, 28-year-old Geoffrey Ouma's life was tragically cut short in a brutal act of domestic violence on Saturday night. Geoffrey, a father of one and guardian to his nephew, was fatally stabbed in his sleep by his wife, Anne, in what appears to be the culmination of a troubled marriage marked by repeated separations and reconciliations. Here is Vera Mora with the details.
What started as a domestic dispute turned deadly when Anne, allegedly under the influence, attacked her husband with a kitchen knife while their child and nephew looked on. She stabbed him in the chest, leaving him bleeding profusely.
Ndugu yangu alitoka kazi tu saa 12 jioni na wife yake hakuwa. So vile wife yake alirudi ndio mzozo ikaanza. Yeye aliuliza wife yake mahali ametoka, wife akakuja kuwa mkali yenye yani hawakusikizana hapo, bwana akasiumi akaenda kulala. So mama akafikiria, think alikasirika tu, akaenda akachukua kisu kamtime venye alikuwa amelala akamdunga naye.
Despite the injuries, Geoffrey attempted to seek help, leaving a trail of blood as he struggled through the house and down the apartment staircase. Tragically, he collapsed on the third floor, his blood-soaked bed a chilling reminder of the violence. He was later pronounced dead upon arrival at Sinai Hospital, with a post-mortem confirming the cause of death.
Alikuwa amepost status at 11:34, but by saa 6 ndiye alikuwa nini tu ilikuwa status tu jovial, but ilikuwa anasema you don't need to compete with others to succeed. Ilikuwa tu ni positive status.
Mwili kapelekwa Saitoti, kafanya hizo shughuli, ilichukua time hadi asubuhi ndo tukatoka pale mochari. Lakini jamaa yetu alikuwa amedungwa kisu moja ya kifua na akamalizwa hivyo.
Anne later called Geoffrey's elder brother to confess, but provided little details about the incident.
Ndio bibi yake akaomba simu, akapigia ndugu yangu mkubwa ati Geoffrey walikuwa na fight kwa nyumba na alimgonga vibaya akaumia. So ndugu yangu akamuuliza umemgonga na nini? Hakuelezea, akakata simu.
For us to get justice for our brother. Jeff ni beste yetu Ironga, amegrow hapa tukimwona, amekuwa mtu wa pikipiki. The 9-year-old ni mtoto wa sister ya bibi ya Jeff. That boy is recalling, anakaa tu ana recount, ana recount. Sasa nikamtoa kwa hiyo environment.
Police in Rongai have since arrested Anne as investigations into the fatal stabbing continue. The tragic death of Geoffrey Ouma has left a community in shock and a family in mourning, sparking a call for justice. As investigations continue, Ouma will be laid to rest in Homa Bay County on 12th of April 2025. Vera Mora, Ongata Rongai, Kajiado County.